Shoprite.
Siongee tena sana. Baada ya maelezo hayo, hakimu anasikiliza shauri hili, Mheshimiwa Salome Mshasha ametoa hukumu ya kesi hiyo ya jinai namba 31 mkwaju mwaka 2023 ya Lengai Ole Sabaya. Baada ya kukiri, ametakiwa kulipa fidia shilingi milioni 5 kwa mtu anayefahamika kwa jina la Elibariki Swai ambaye ni kaka wa Alex Swai. Fedha hizo ambazo wakili wake amekiri kwamba zimeshaingizwa akaunti na ameleta uthibitisho hapa kwenye akaunti ya benki. Lakini pia mahakama imemtaka Lengai Ole Sabaya asikutwe na hatia ya kosa lolote la jinai kwa kipindi cha mwaka mmoja. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Salome Mshasha akaeleza mahakama hii kwamba Lengai Ole Sabaya yuko huru na ameachiwa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutoka katika viunga hivi vya mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro. Hapa awali tulikuja kuripoti shauri nambari 2 la uhujumu uchumi la mwaka 2022, lakini tunaripoti wakati huu shauri hilo likiwa halisomeki hivyo, na aliyekuwa anashtakiwa katika shauri hilo Lengai Ole Sabaya akiwa yuko huru baada ya mahakama hii kumfutia mashtaka aliyokuwa na mkabili. Ikumbuke kwamba kwa siku ya leo mahakamani hapa kupitia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai nambari 91 kifungu cha kwanza A, upande wa jamhuri ulieleza hapa kwamba leo siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2022 Lengai Ole Sabaya alituma barua kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuomba kufanya makubaliano nje ya mahakama kuhusu kesi inayomkabili ambayo ni ya uhujumu uchumi nambari 2 mkwaju mwaka 2022. Maombi hayo yalikubaliwa na mwendesha mashtaka wa serikali, wakafanya makubaliano ambayo yaliletwa mahakamani hapa, ikiwemo kwanza kufuta shauri hilo la uhujumu uchumi nambari 2 mwaka 2022, na shauri hilo baada ya kufutwa wakakubaliana lifunguliwe shauri jingine ambalo ni makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria, ambapo lifunguliwa hapa shauri namba 31 mkwaju mwaka 2023 likiwa ni shauri la jinai lenye mashtaka mawili. Lilikuwa na mashtaka mawili, shtaka la kwanza ikiwa ni kujitwalia madaraka yasiyo ya kwake Lengai Ole Sabaya, huku ikielezwa kwamba tarehe 21 Januari mwaka 2021 yeye pamoja na wenzake wanne akiwemo Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya na Antelo Bonifasi maeneo ya Mbosho Masama wilayani Hai walifika dukani kwa mfanyabiashara Alex Swai na kuchukua kiasi cha fedha milioni 50 huku wakizuia mali zake. Lakini pia kosa la pili ambalo lilisomwa katika hati ya mashtaka ambayo imeletwa mpya mahakamani hapa katika kesi hiyo ya jinai namba 31 mkwaju mwaka 2023 ilieleza kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake walizuia upatikanaji wa haki, huku ikielezwa kwamba katika maeneo tofauti tofauti hiyo siku ya tarehe 19 Januari mwaka 2023 yeye pamoja na washtakiwa waliokuwa katika shauri hili wenzake ambao walikwisha kuachiwa Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya na Boniface Antelo katika maeneo tofauti tofauti wilayani Hai pamoja na mkoani Kilimanjaro na sehemu tofauti tofauti katika maeneo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja walikula njama za kuzuia haki ya upatikanaji kwa Alex Swai. Hayo ni mashtaka mawili ambapo yote Lengai Ole Sabaya alikiri, ambapo wakili upande wa Jamhuri Valeriana Mlenza alieleza kwamba mahakamani hapa Jamhuri haina rekodi yoyote ya Lengai Ole Sabaya kama aliwahi kukutwa na hatia katika makosa, hivyo mahakama hiyo inaweza ikampatia adhabu ambayo wao walipendekeza kulipa fidia ya kiasi cha fedha shilingi milioni 5 kwa kaka wa mhanga anafahamika kwa jina la Elibariki Swai. Lakini pia mahakama hiyo imtake Lengai Ole Sabaya asikutwe na hatia ya kufanya kosa lolote la jinai kwa kipindi cha muda wa mwaka mmoja. Upande wa mawakili, upande wa utetezi, Moses Mauna alieleza mahakama hii kwamba Lengai Ole Sabaya amekuwa ni mtiifu kwa mahakama, kama anakueleza kwamba tangu amekamatwa amekaa magereza kwa muda wa siku 667, lakini kesi hii pekee ameitumikia kwa muda wa siku 305. Hivyo mahakama hii imuonee huruma na impe adhabu ya wastani ili iwe fundisho kwa vijana wengine. Lakini pia akaeleza kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa ni kiongozi wa serikali ambaye alitendea nchi hii baadhi ya mambo mengi mema, na bado kutokana na umri wake na nafasi ya kuja kulitumikia taifa hili, hivyo mahakama imwangalie kwa jicho la huruma. Baada ya maelezo hayo, hakimu anasikiliza shauri hili, Mheshimiwa Salome Mshasha ametoa hukumu ya kesi hiyo ya jinai namba 31 mkwaju mwaka 2023 ya Lengai Ole Sabaya. Baada ya kukiri, ametakiwa kulipa fidia shilingi milioni 5 kwa Mtu anafahamika kwa jina la Elibariki Swai ambaye ni kaka wa Alex Swai. Fedha hizo ambazo wakili wake amekiri kwamba zimeshaingizwa akaunti na ameleta uthibitisho hapa kwenye akaunti ya benki. Lakini pia mahakama imemtaka Lengai Ole Sabaya asikutwe na hatia ya kosa lolote la jinai kwa kipindi cha mwaka mmoja. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Salome Mshasha akaeleza mahakama hii kwamba Lengai Ole Sabaya yuko huru na ameachiwa. Global TV tumefanya interview na mawakili upande wa Lengai Ole Sabaya, watufafanulie, je, kutokana na hukumu hii Lengai Ole Sabaya anaweza akashiriki shughuli zake za kisiasa kama kawaida ama sheria haitafsiri hivyo na inamzuia kushiriki kwenye shughuli za kisiasa, kwa sababu kazi ambayo Lengai Ole Sabaya watu wengi wamemfahamu nayo ni kazi yake ya kufanya siasa. Huyu hapa ni Moses Mauna anajibu swali hilo. Kwenye maelezo ambayo uliyatoa kama sehemu ya kuiomba mahakama kabla haijatoa adhabu yake, ulieleza kwamba alitumikia nchi lakini pia bado ana nafasi ya kuitumikia nchi. Huyu tunafahamu ni mwanasiasa. Kutokana na namna ambavyo hukumu hii imetoka, bado ana nafasi ya kurudi kwenye ulingo wa siasa, kuwa kiongozi, kuchagua, kuchaguliwa.
Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya shughuli zake za siasa.
Okay, kuna ile milioni 5 ambayo ameambiwa amlipe kwa wale ambao wafahamu, labda ameambiwa.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.